Habari ya asubuhi mwana Afrika Mashariki ambaye unaendelea kutusikiliza hewani. Kama nilivyosema, basi tutakuwa tukizungumza na wabunifu mbalimbali ndani na nje ya Afrika ya Mashariki, na hapa kutokea Plus 255 Tokota Live ya Utamaduni Express imekuja kukutana na JOCKTAN Makeke. Habari ya asubuhi kaka.
Ah, poa kabisa mzee.
Ndiyo, heri ya mwaka mpya.
Ah, mwaka poa, tunashukuru Mungu tumevuka salama.
Ndiyo,
Na mambo mengine yanaendelea.
sawa sawa.
Yeah.
Moja kwa moja basi tungependa kupata mawili matatu kutoka kwako wewe mbunifu ambaye kwanza tunataka tufahamu aina yako ya ubunifu ni ipi? Wewe ni mbunifu wa kategori ama sekta gani hasa?
Ah, mimi niko kwenye ubunifu wa mavazi ya kitamaduni ambayo kwa kijumla haya mavazi kwa sababu ndio nimeanzisha au ndio mwanzilishi na ya, okay, naita mitindo ya kimakeke, mavazi ya kimakeke.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ehe, kwamba tunakuwa tunatumia matirio mbalimbali zilizotokana na masalia ya mimea na wanyama kama mifupa, ngozi, majani ya miti, magome ya miti na vitu kama hivyo.
Naam. Mhm.
Yeah, yeah,
Sawa sawa. Kwa hiyo tukisema wewe hasa hasa umejikita na vitu asilia na mabaki, zile kama remainings, ndio kwamba by products, kwamba huendi dukani kuchukua chuma kipya, bali wewe unatafuta kile chakavu chenye ukuukuu unakiongezea uthamani.
yeah. By products wanasema, yeah, yeah. Ah, vile vitu vinakuwa viko disorganized, naweza nikasema kwa sababu ni material tu ambazo hata wewe kwa akili yako ukiwa unaweza kufikiria kama akipita fulani anaweza kapita navyo kwa staili hii na akatengeneza kitu kama hichi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekaa hata vyenyewe havijui hapa vinaweza vikafanya kitu gani au huwa vinatengenezewa vipi.
Mm. Naam.
Ehe, lakini ni ile akili tu ya kuwa, kwa sababu ideas nyingi zinakuwa zipo kichwani, unalala
Abegmusic.com.
Ndio.
unaamka na mawazo na nini. Kwa hiyo ni rahisi sana yani kucreate kitu kwa kutumia material zilizopo, material mbalimbali, lakini material zenyewe tu ukizichukua haziwezi kukamilisha kile kitu. Lazima pia uwe una ile idea kwamba unataka look ya aina gani, muonekano wa aina gani, unatengeneza kitu okay, ufanye miaka gani?
Mm.
Mfano unataka kufanya labda design za miaka 1900, miaka 1800, labda kabla ya ukoloni ilikuweje?
Mm.
Lakini kwa sababu unapongelea kabla ya ukoloni, ina maana unaongelea tu masalia ya mimea na wanyama tu, hakukuwa na kitambaa by the time, hakukuwa na kitu cha aina yoyote, ama mambo mengine ya magunia, vitambaa vizito nini, vyote vitu vilikuwa mwanzoni.
Ndio. Ndio. Masuala ya katani, pamba, vyote bado uvumbuzi wake uko chini. Naam.
Wakati wa sasa hivi wanasema viwanda si nini sasa hivi,
Industrialized revolution.
sasa ndo wakajua kumbe unaweza kutumia katani ikaleta kitu kingine, unaweza kutumia pamba ikaleta kingine ambayo ndio nguo au kitambaa kinachoonekana leo hii, ndio maana yake.
Naam. Mm.
Lakini by the time hiyo level of what I can say of technology haikuwa bado kufikia level hiyo. Kwa hiyo hata kama mtu labda na pamba anaweza kazipanga pamba vile vile zilivyo zinavyoonekana tu, akazigundisha gundisha na gundi.
Mm. Mm.
Unajua gundi liko kutoka wapi? Gundi kwenye miti, mna miti huwa inavundisha gundi pale, na mna ile miti huwa inaitwa minyaa inatoa maziwa meupe tunagundika, yaani vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiongelea before colonialism, ina maana unaongelea tu mimea na wanyama tu, hata sindano haikuwepo.
Ndio. Sawa sawa. Sasa moja kwa moja Makeke, ungetu kwa sababu tunataka tuende kwenye kiini sasa cha mada, na hapa ndipo tunatamani kujua sasa umuhimu wa sanaa yako hiyo, kwa sababu mpaka umeiweka au mpaka umekuja kwa muktadha huo, moja kwa moja uliona kuna fursa, uliona kuna sanaa imeachwa, kuna kitu hakipewi kipaumbele, na wewe ukaamua kukipa uthamani na kukileta kama wazo jipya ambalo linafuata script ama vitu ambavyo vina uelelezi wa masuala ya zamani.
Vitu kama hivyo yeah.
Kwa hiyo tupe mtu tutembeze kwenye umuhimu wa sanaa yako ili kwa kuna
Unajua okay, ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu naweza nikasema kwamba teknolojia inakuwa inakimbia kwa kasi mno, na
Naam.
Abegmusic.com.
katika ni okay, naweza nikasema baadhi ya mabara duniani ambayo kidogo yana ule utamaduni wake wa asili, naweza nikasema Afrika imo, lakini sasa utamaduni unaotoka nje au maendeleo sasa ya teknolojia yana kwa jinsi wanapokimbia kwa kasi, sawa, yanafanya watu wengi kusahau vitu vingi sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanafikiria kinachokuja, lakini watu wengi wamesahau kilichopita, kwa sababu watu wakiangalia vijana wengi sasa hivi ambao wengi wengi wamezaliwa mjini na wengi tumezaliwa mjini, umeona, tunakuwa hatuelewi Hatujui chochote kuhusiana na kule tulikotokea, ambacho ni kitu cha msingi sana.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo utakuta leo hii, huwa naongea mara nyingi sana, utakuta mtu labda sasa hivi ni Mchaga au ni nani, yuko mjini hapa, lakini anajua salamu tu.
Mm.
Umeona, ni Mnyakyusa anajua ile salamu tu, lakini hajui utamaduni wake ni utamaduni wa aina gani.
Mm. Naam.
Umeona? Hajui vyakula halisi vya kwenye utamaduni wake,
Abegmusic.com.
Mm.
hajui mavazi na ngoma za asili kwenye utamaduni wake, hajui miiko. Kila utamaduni una miiko.
Naam.
Umeona? Ndio maana nikaamua kufanya kwetu ni mwiko, kwamba kwetu ni mwiko, kwamba kwetu kila mtu akisema kwetu, ukiwa Muhehe itakuwa kwenu, ukiwa Mchaga itakuwa kwenu. Kwa hiyo kwetu, kwetu, kwetu. Umeona? Kwa sababu hivi vitu vina umuhimu sana katika jamii, na ndio maana hata slogan yetu sisi tunasema kwamba your culture your identity. Yaani ili mtu akutambue ukiwa sehemu nyingine ni ule utamaduni wako uliotoka nao. Ndio maana leo Masai amekuja mjini anaweka kwamba huyu ni Masai kwa jinsi alivyo, na mpaka amefika mjini anavaa vile vile na tamaduni zake zile zile, masikio yametobolewa na kile na vitu kama hivyo, si unaelewa?
Naam. Kila kitu.
Kwa hiyo umuhimu wa hii sanaa unakuja kukumbushana, hasa kuelimisha vijana na kuwakumbusha kwamba jamani, tulikotoka sisi ni huku na tunatakiwa kuwa hivi, huku tunakoenda kwenye trap life, kwenye nini nini, sio huku, sio kwetu, kwetu sisi ni huku.
Nakuelewa vizuri. Ndio. Ndio.
Unaona, na hakuna kitu kizuri cha kujivunia kama utamaduni wako, kwa sababu ndio unaokutambulisha wewe ukiwa sehemu nyingine.
Naam.
Sasa just imagine sasa hivi mtu ameenda Amerika, dada yetu kutoka hapa, labda ndo ni Mtanzania au vipi, lakini alipofika pale hajafika kama Mtanzania, amefika na nywele zake za bandia ziko mpaka chini huko mgongoni na nini, amevaa viatu virefu na nini.
Abegmusic.com.
Kuna akifika wanaulizana, huyu anatoka Chicago, huyu anatoka Canada, huyu anatoka wapi?
Ndio.
Kwa sababu unajua huyu kweli ni mtu mweusi, lakini je, ni mweusi aliotoka Afrika leo hii, mbona hafanani?
Mm.
Sasa unakutana pale na watu wenye nywele zao ambazo ni original na umeona watu ambao wako real.
Maperuvians hair hayo, eh?
Upepo unapiga pale mtu na wewe basi na saga zako wewe, dada yetu anazitikisa kabisa hivi, huku zenyewe sio za kwake, upepo sio mkali, linang'oka lile linaondoka.
Hatari sana.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu kujielewa kwamba sisi ni wakina nani, tumetoka wapi na tunaelekea wapi, kwa sababu huwezi kujua unakoenda kama hujui ulikotokea.
Mhm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo kitu kikubwa ndio, kwa hiyo hii sanaa ina umuhimu sana wa kukumbusha jamii kwamba sisi ni watu wa aina gani na tunatakiwa kufanya nini, na ndio maana tunapokuwa nafanya some interviews katika TV na radio, sawa, watu wengi wanakuwa wanatoa comment sana na wana appreciate kwamba yani kitu tunachokifanya ni kitu ambacho kiko better zaidi, kwa sababu kinakuwa kinatukumbusha vitu vingi.
Mm. Ndio.
Ni kitu kama hicho yani.
Sawa sawa. Makeke, mimi nashukuru sana kwa time yako na Tokota live ya 101 ya studio ya Midundo Online Media kupitia Utamaduni Express imepata auheni kusikia sauti yako mwaka huu 2021 kwenye Utamaduni Express.
Yeah. Shukran sana, tupo na 2021 ndio imeanza hivyo, na wategemea mambo makubwa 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 mno, mengi sana yanakuja.
Ndio. Safari safari zile za nje.
Safari zipo kama kawaida, sasa hivi zipo kama kawaida.
Sawa sawa.
Mwaka jana kidogo tumelala, lakini this time ndo tumeanza hivyo.
Mm. Mm.
Wanafikiri watakuwa wanahabarishwa siku hadi siku, lakini wasikose kutembelea kwenye page yangu ya Instagram Makeke_international, YouTube Makeke International, Facebook Makeke, ya vitu kama hivyo ya.
Mm. Naam, naam. Ndio. Sawa sawa. Ule ubalozi bado upo uliopata kupitia Wizara ya Maliasili na
Wizara ya Sanaa, Habari na Michezo nafikiri.
Okay.
Yeah, ule ubalozi, yani ubalozi bado upo kwa sababu si ndio kitu tunachofanya jamani, ndio utamaduni na utamaduni ndio huu.
Abegmusic.com.
Kwa hiyo mimi bado ni balozi wa utamaduni Tanzania.
Ndio.
Umeona?
Ndio, ndio.
Sio mila na desturi, utamaduni.
Utamaduni.
Utamaduni Tanzania, kwa sababu tumeshafanya mengi ya kuwakilisha na kutambulisha utamaduni wetu kwenye nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo lakini pia ningependa pia hata nikazie tu labda kwa hivi naona sasa hizi wizara zetu na nini, mfano niliona juzi Maria, nini bodi ya utalii wamempa Sho Madjozi ubalozi kwa sababu ya kutumia lugha ya Kiswahili, umeona kwenye nyimbo zake.
Naam. Mm, mm. Ndio. Ndio.
Lakini ningependa kusema kwamba sometimes wale wa Tanzania tunajisahau sana. Tunajali sana watu ambao wanakuja kama mvua, watu wa kupita pita wa mbali tunawajali sana kuliko watu wa nyumbani. Tumefanya vitu vikubwa sana sisi hapa, unaelewa, tumefanya vitu vikubwa sana na mwisho wa siku mpaka tukaamua kufika mpaka Uhuru Peak kuonyesha uzalendo halisi.
Ndio.
Lakini nilifikiri kwamba siku moja sisi ndio, yani ndio Yaani tumepewa mstari wa mbele kuliko akina Sho Madjozi au Bongo Zozo na watu wengine, kwa sababu wale ni watu wapitaji tu, lakini sisi tunaotoka huku nchini na tunaenda nchi nyingine na kutangaza utalii wa Tanzania na utamaduni wa Tanzania, wanasahau sana, wanatuweka nyuma sana, kitu ambacho kiukweli kinavunja moyo.
Naam.
Mtu yote angeweza kukizungumzia, lakini kama walivyo Watanzania ni watu wa kujali sana watu fulani ambao wametoka sehemu fulani. Haya mambo tuache. Huu mwaka 2021 tufanye mambo mengine.
2021 tuwe wa kitofauti, sawa sawa. Makeke, bila shaka wizara husika tutajaribu sisi kama Utamaduni Express tunaahidi kwa niaba ya wasanii na watu wadau wa sanaa, tutajaribu kuuliza namna gani, vigezo gani ambavyo vinatumika kuweza kuwapa hawa mabalozi ambao unasema ni wapitaji, na kuna mabalozi wa kazi ambao pia mnakuwa mkizunguka nchi mbalimbali hapa Afrika Mashariki na nje ya mipaka ya Afrika kuwakilisha utamaduni. Asante sana kwa muda wako, nikutakia asubuhi njema na uwe na siku njema.
Sawa, poa kabisa.
Naam, huyo ni Joakim Makeke akijaribu kutokota live na sisi kwenye Utamaduni Express, na hivyo ndivyo ambavyo amezungumza mengi ambayo amezungumza, lakini mimi nimeondoka na moja tu kutoka Joakim Makeke, nalo ni your culture is your identity, utamaduni wako ndio utambulisho wako.